Ni Februari 27 mwaka 2018. Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini. Kukuletea matangazo haya utakuwa na mimi Harriet Makweta. Kama ilivyo kawaida, tunakwenda kufanya uchambuzi wa magazeti ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Studio nipo na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi Elias Msuya, ambaye atatujuza zaidi ukikutana na magazeti ya Mwananchi kwa siku ya leo, basi kitu gani utarajie kukipata. Msuya, habari yako?
Salama kabisa, habari zenu.
Msuya, hebu tueleze sasa, ndani ya magazeti ya MCL kwa siku ya leo, msomaji akiyapata anapata kitu gani?
Asante Harriet Makweta. Mpendwa msomaji wa magazeti ya MCL, habari kubwa iliyopewa mbele katika magazeti ya Mwananchi na Thecitizen ni hukumu ya kesi iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu na Emmanuel Masonga ambao sasa wanakwenda jela kwa miezi 5. Pata uchambuzi wa kina wa habari hiyo katika magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni onyo kutoka kwa jeshi la polisi, ambapo mkuu wa jeshi hilo Simon Sirro ameona wananchi wanaotaka kufanya maandamano hivi karibuni. Habari nyingine tulionayo ni kesi iliyokuwa ikimkabili kiongozi wa kanisa la Efata Askofu Mwingira, na habari hiyo inaonyesha kwamba askofu ameshinda kesi. Pata uchambuzi wa kina kuhusu habari hiyo na uone kwa nini ameshinda. Katika gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusu madini ya graphite. Katika habari hiyo utaona kwamba Tanzania inatajwa kuongoza duniani kwa kuwa na madini hayo. Katika habari hiyo utapata, ukisoma gazeti la Thecitizen utapata kwa kina jinsi gani Tanzania inaongoza na sehemu ambazo madini hayo yanapatikana. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Thecitizen ni kuhusu chama cha wananchi CUF ambacho kimeungana na wadau wengine kukemea mauaji yanayoendelea nchini. Katika michezo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu ya leo ni mechi kati ya Simba na Mbao FC ya Mwanza, ambapo katika mechi hiyo Simba imeichapa Mbao bao 5-0. Pata magazeti yetu, kuna uchambuzi wa kina kuhusu mechi hiyo pamoja na habari nyingine za michezo. Asanteni sana.
Asante sana Msuya. Lakini pia mtazamaji, kumbuka kwamba ndani ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ukilipata nakala yako utaweza kupata taarifa mbalimbali, lakini pia vile vile unaweza kupata jarida la elimu ndani yake ambapo utapata mambo tofauti tofauti, ikiwemo hasa masuala ya kielimu mashuleni na nini na vitu kama hivyo. Ili kuweza kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, tafadhali tembelea katika meza mbalimbali uweze kupata nakala hizi. Lakini pia unaweza ukatembelea katika apps zetu tofauti. Kuna e-paper ambapo unaweza pia ukanunua gazeti la Mwananchi na kulisoma kupitia mtandao. Lakini pia vile vile usiache kutembelea katika tovuti zetu pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya basi kwa mchana wa leo, ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokea. Tunakujuza pindi tu zinapotokea. Studioni ulikuwa na mimi Harriet Makweta na kutakia siku njema.